Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni siku nyingine tena unakutana nami Akida Kilango, ni kukaribisha katika MshikemshikeViwanjani na kusihi uwe nami hadi tamati. Mara baada ya klabu ya Yanga kufanya mkutano wake mkuu mwishoni mwa juma lililopita, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngayi amesema kila kitu kinakwenda hatua kwa hatua kuelekea msimu ujao katika kuboresha kikosi chao.
Kila kitu kinaenda kwa hatua, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Tumemaliza msimu, tumewaruhusu wachezaji wameenda likizo. Tumekuja kwenye hatua ya pili, tulikuwa na mkutano mkuu wa wanachama, tumeshaufanya, tumemaliza. Tulikabidhi bajeti ya msimu uliopita na tukaomba wanachama waweze kuidhinisha bajeti ya msimu huu, na wanashukuru Mwenyezi Mungu waliipitisha bila tatizo lolote, kwa sababu wanajua nini viongozi wao tunachokifanya. Kwa hiyo hatua ya tatu iliyokuja ilikuwa ni swala la kumtangaza mwalimu, sababu tulikuwa tumepitia mchakato mkubwa sana kuweza kumpata mwalimu wetu. Tulipata CV za makocha wengi sana wakubwa na walio na CV kubwa zaidi barani Afrika. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza hiyo ngazi hiyo ya tatu, tumeshampata mwalimu. Sasa kilichopo sasa hivi mwalimu ameshakabidhiwa majukumu yote, anaipitia ripoti ya mwalimu mwenzie aliyepita. Kwa hiyo kinachofuatia sasa ni masuala ya usajili. Tutakaa na mwalimu, tutaweka sawa kila kitu, nadhani ripoti itazungumza. Ikitoka hapo tunakuja kwenye michuano. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda hatua kwa hatua. Jezi namba 6 kiukweli tu niwe mkweli kabisa, imetoka kuvaliwa na mtu ambaye talented player, mchezaji ambaye mimi kwangu nilikuwa namuona ni icon ya klabu, kwa sababu amepita na klabu kwenye mazingira yote, kwenye mazingira ya shida tulikuwa naye, mpaka sasa hivi tumekuja kufikia hatua ya katikati tulikuwa naye, lakini bahati mbaya kilichotokea ndo kama hivyo. Watanzania wote na wapenzi na mashabiki wa klabu hii wanajua. Tumeona tutumtakie kila la heri. Mi bado binafsi, mi bado nampenda. Bado nampenda na namtakia kila la heri. Ni mmoja kati ya vijana wangu watiifu sana. Namtakia kila la heri huko aliko, lakini kama alivyokuwa fundi aliyevaa jezi namba 6, na mimi this time pia tutampata mtu ambaye ni fundi zaidi yake, ambaye atakaenda kuitumikia jezi hiyo, na naamini atatuvusha, atatupeleka sehemu kubwa zaidi ya ile aliyokuwa aliyotuacha bwana mdogo Feisal.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego ameipongeza klabu ya Yanga kwa kufanya vizuri katika kombe la shirikisho Afrika kwa kufanikiwa kutinga hatua ya fainali licha ya kupoteza mchezo huo dhidi ya USM Alger pamoja na kutoa makombe matatu likiwemo lile la ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho na ngao ya jamii.
Kuhakikisha kabisa kupitia michezo tunaibua vipaji, lakini kubwa tunaitangaza Tanzania katika duru za kimataifa kupitia michezo. Tumeona hamasa kubwa aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, tumeweza kuona timu yetu ya Simba ilipofika, lakini Yanga walipotufikisha zaidi ya Simba walichofanya. Mimi ni Simba jamani, naomba ni declare interest. Mimi ni Simba damu, sitoki, sihami, nitabaki huko. Lakini Yanga nawapongeza sana, big up. Mwenzako akifanya vizuri mpongeze, jifunze kwa nini amefanya vizuri, muige na wewe ufanye vizuri. Lakini kubwa tunampongeza mwenye jezi namba 1 Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkono wake tumeuona na matokeo chanya tumeyaona. Kwa hiyo kumbe tunaweza, tunachohitaji ni uwekezaji kwenye michezo. Kwa hiyo Yanga hongereni sana, ila jiandaeni, tunakuja. Lakini kubwa tunapoenda katika michezo yetu, michezo ni burudani. Michezo hii ni ajira na michezo inatuweka pamoja, tufurahi pamoja kama Watanzania.
Timu ya Simba Sports Club imepanga kumwaga kiungo wake Jonas Gerard Mkude kwa sherehe maalum katika siku ya Simba ili kuonyesha heshima na thamani ya nyota huyo aliyemaliza utumishi wake ndani ya klabu hiyo. Ahmed Ally ni meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club.
Ndani ya Simba Day Jonas Mkude atafanyiwa paredi mbili. Paredi ya kwanza na timu za vijana. Kwa nini timu za vijana? Timu za vijana ili Mkude iwe ni inspiration, iwe ni motivation kwa vijana kwamba mimi Mkude nimetokea kwenu huku.
Timu za vijana, nikaingia Simba senior team nikafanya makubwa, na nyinyi vijana mnaweza. Kwa vijana watajipanga pale, Jonah atapita katikati akipigiwa makofi. Baada ya hapo atakwenda kupigiwa gwaride nyingine na Simba senior team, kuwaambia wale wengine wote ya kwamba mimi Jonas Mkude nimeacha alama hapa, na nyinyi nendeni mkaiendeleze hiyo alama. Mimi Jonas Mkude nimeifikisha Simba robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika na wakabidhi kijiti nyinyi mliopo na nyinyi wageni kuipeleka Simba hatua za juu zaidi. Kwa hiyo watampigia makofi pale wachezaji wale wote wapya na wachezaji ambao wataunda kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu ujao.
Pamoja na sherehe ya kumuaga kiungo huyo, Simba imepanga kuistaafisha jezi nambari 20 iliyokuwa ikitumiwa na Jonas Gerard Mkude kama sehemu ya kumheshimisha mchezaji huyo aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi kwenye kikosi hicho. Huyu hapa tena Ahmed Ally akifafanua hilo.
Jezi namba 20 ambayo amevaa kwa muda wa miaka 13 akiwa Simba Sports Club, rasmi tunaistaafisha, haitotumika.
Naam, unasema?
Jezi namba 20 ya Jonas Mkude rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20, kwamba hii jezi aliwahi kuvaa mtu kutoka under 20 akafanya makubwa Simba Sports Club kwa miaka 13. Tunakukabidhi wewe kijiti hiki ukafanye kama alivyofanya Jonas Mkude. Kwa hiyo msimu ujao jezi namba 20 ndani ya Simba Sports Club haitakuwa kiwanjani, imestaafu mpaka pale makocha wa timu za vijana watakapotuambia kwamba jamani, huyu hapa mtoto ni Jonas Mkude, awe nafasi yoyote ile, awe kipa, awe mshambuliaji, awe kiungo, awe winga, as long as ametoka kwenye timu zetu za vijana, tunamkabidhi jezi namba 20.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imebaini mapungufu katika mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu unaotekelezwa na halmashauri ya mji wa Geita, ikiwa ni pamoja na mradi kutekelezwa kabla ya kufanya tathmini ya athari za mazingira pamoja na dhamana ya utendaji kazi kuisha kabla ya kukamilika kwa mradi na kupelekea kuongezeka kwa gharama za ziada za ujenzi tofauti na bajeti ya awali iliyotengwa. Habari kamili na Esther Sumira kutoka Geita.
Akijibu hoja za CAG kwenye kikao maalum cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Geita, mweka hazina wa halmashauri hiyo amethibitisha uwepo wa mapungufu hayo na kusema kuwa tayari halmashauri imeshaweka mapendekezo kwa ajili ya kuboresha utekelezaji wa miradi.
Mapungufu yalionekana katika ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Mkaguzi anashauri katika siku zijazo mkandarasi shauri anashiriki kikamilifu wakati wa kuandaa muundo wa mradi ili kuepuka kazi za ziada na gharama za ziada.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita amekiri kuwepo kwa changamoto kwenye mradi huo uliotengewa bajeti ya shilingi bilioni 2.4, ambapo mkataba wa ujenzi ulisainiwa Julai 2 mwaka 2021 kwa fedha za CSR kutoka mgodi wa dhahabu Geita GGM, na kueleza kuwa kwa sasa mradi umefikia asilimia 82.
Swala la uwanja wa mpira tulikuwa tuna changamoto ya kuweza kujua viwango pamoja na matakwa ya uwanja ule uje uweze kutumika katika mashindano ya aina zote. Ndio hicho kilichotupelekea mpaka mradi ule uweze kusimama. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru wenzetu wa TFF pamoja na wadau wote wa michezo kwa kutupa ushirikiano mkubwa kuweza kufanya maboresho makubwa ili ule uwanja uweze kutumika katika mashindano ya ndani pamoja na mashindano ya nje.
Leo sisi hapa tuna cross kwenye 2 billion, uwanja haueleweki, jukwaa halijakamilika, picha ya kuchezea mpira haijulikani, runway ile haieleweki, sijui mara distance kati ya jukwaa na mpaka kwenye pitch inapocheza distance, sijui kama iko kisayansi ile pitch ile ule umbali.
Uwanja umechukua muda mrefu, tumeshauri sana, tumefuatilia, na ninavyoongea mpaka sasa hivi pale hakuna kinachoendelea. Sasa niombe mkurugenzi pamoja na wadau wetu wa GGM, Hili jambo liko mikononi mwenu.
Baadhi ya wadau wa soka mkoani Geita nao wamezungumzia kuchelewa kwa uwanja huo.
Huu uwanja tulitegemea kwamba uwanja wetu wa michezo utaisha na mwaka huu labda msimu huu tungeanza kuutumia, lakini imeshindikana mpaka sasa. Hakuna kinachoeleweka. Sasa kama hakuna kinachoeleweka, maanake hata uwanja hauwezi kutumika tena hata katika msimu huu ambao unakuja. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa sio zuri.
Kuchelewa kwa kukamilika kwa uwanja kunatusababishia sisi wanasoka tuwe, kwa mfano timu za Simba na Yanga haziji hapa sasa hivi mpaka tunaenda kucheza Mwanza, wengine hawana uwezo wa kwenda Mwanza. Sasa tukipata timu kubwa kama hizo tutapata maendeleo. Kwa mfano bajaji watauza, gesti watauza, mama ntilie watauza, ni mambo mengi sana yatafanyika. Lakini kwenda Mwanza tunawapelekea mapato watu wa Mwanza. Mimi nadhani wangeshughulika kuhusu kiwanja chetu kikakamilika, hawa JJM waweke nguvu zao zote kwenye uwanja.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Tugeuke sasa mchezo wa masumbwi ambapo kuelekea usiku wa vitasa tarehe 30 Juni, bondia Selemani Kidunda amesema kwa upande wake maandalizi yapo tayari kwa ajili ya kumkabili mpinzani wake Eric Kapia Mukadi, huku kwa upande wa afya yake Robi One Pharmacy ambao ni wadhamini wa afya wakihakikisha utimamu wake uko vizuri.
Mimi kwanza naweza nikasema pressure yangu sio kubwa. Mimi sina pressure yoyote mpaka sasa hivi niko vizuri, kwa sababu mimi ni bondia ambaye nishakutana na bondia wa kila aina. Najua wengi wao hawajajua kunifuatilia, lakini kunifuatilia kwa ndani nimecheza na mabingwa wengi sana. Kwa hiyo hili pambano naona kama kawaida tu. Mimi sema nataka kwamba nifanye kitu ambacho cha kuwafurahisha mashabiki. Hiyo ndo chachu yangu kubwa na fikira yangu kubwa, niingie kwa mbinu gani, makocha wangu wanajua wenyewe, watanipangia 442 au watanipangia ile, watajua kwamba ushambuliaji wangu unaenda vipi, tupige zile winga za pembeni au tuingie katikati. Basi hiyo nawaachia makocha, kwa sababu vitu vingi sana washanifundisha formula zote. Wao tu wako ndio muda wa kunipangia, bwana tuingie na formula hii, basi mimi nacheza.
Sisi kama Robi One Pharmacy tumejipanga vizuri kwenye upande wa afya, na kuna ukiangalia juzi kila bondia anataka kucheza kesho kutwa ashapima afya yake iko sawa. Niko na Jini Makata hapa, afya yake iko vizuri na hana tatizo lolote, na tuko naye kuja kuhakikisha kwenye gym yake, tumetembea gym yake kuangalia maendeleo yake. Kwa hiyo tumebakia hatua chache za kwenda kupima uzito. Baada ya uzito kesho yake inakuwa ni ulingoni sasa. Kwa hiyo nawaambia kila Mtanzania awe makini, awe karibu kwa ajili ya kuangalia Jini Makata. Hii ni shughuli kubwa kwa sababu ukimtaja Selemani Kidunda, kila Mtanzania mpaka nchi za nje wanajua shughuli yake ni pevu. Kwa hiyo sisi kama Robi One tumejiandaa, ambulance itakuwepo pale, huduma ya kwanza ziko pale, madaktari wa ambaye amesajiliwa kwenye chama cha ngumi yuko pale, Dr. Dija. Kwa hiyo natumaini kila sisi tumejipanga vizuri, kabineti yetu iko vizuri, kushikiana na Azam TV, kushikiana na gym zote Tanzania, tutakuwa tuko vizuri, tutakuwa pale. Kwa hiyo kwenye hilo upande wa afya tuko vizuri, tumejipanga vizuri.
Nayo kambi ya bondia Selemani Kidunda imesema bondia wao yupo tayari kwa ajili ya pambano lake Juni 30, huku wakisema mashabiki wategemee ngumi mpya ya asali.
Kidunda niseme kwamba hana tena anachokisubiri kuandaliwa kwa sababu tushamwandaa na yuko tayari kwa kazi, na niseme kwamba huyu mchezaji hakuja kucheza, amekuja kupata adhabu. Kucheza labda kucheza na mpinzani mwingine atakayopewa, lakini kwa Kidunda amekuja kupata adhabu tena kubwa, na inawezekana labda ikarudi jina tu kwao. Niseme kwamba Kidunda sasa hivi anakuja na staili mpya, wanasema wenyewe ngumi ya asali. Kwa hiyo mashabiki wake watakuja kuona ngumi ya asali, na maana watafurahi sana sana kupita siku za nyuma. Kwa hiyo hicho kitu tumekitengeneza na yuko tayari, na ataonyesha wapinzani wake, ataonyesha washabiki wake kiasi kwamba watafurahi, watasema da, huyu ni Kidunda huyu kweli.
Bondia tumemwandaa vizuri na yuko vizuri. Kwa kifupi, mashabiki wa Kidunda Tanzania nzima na nchi za jirani wajiandae kuona burudani. Mwenyewe sasa anasema kuna kitu kinaitwa ngumi ya asali. Kwa watu wajiandae siku ya Ijumaa tarehe 30 kuona ngumi ya asali. Bondia ametrain vizuri, yuko vizuri, yuko safi kabisa kama unavyomuona. Nakwambia Mukadi jiandae. Eric Kapia Mukadi jiandae ngumi ya asali. Siongei sana lakini jiandae.
Kama Azam wamejitolea kuonyesha na Watanzania naona kinachotakiwa sasa hivi tutengeneze vitu sahihi ambao watu wakiona wapate mvuto wa kuja na kutamani kuona hizi ngumi kila siku. Kwa hiyo ngumi ya asali itaonekana na Kidunda yuko vizuri, ana malazi yoyote kwa sasa hivi, yuko sawa, yuko tayari kwa hilo pambano. Kwa hiyo na washauri na naomba mashabiki wa Kidunda na mashabiki wa Tanzania kwa ujumla, tunaomba wakusanyike Mlimani City waje waangalie ngumi zinavyopigwa.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tupate kwanza mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaangazia kile ambacho wamekisema mashabiki wa Mbeya City mara baada ya timu yao kushuka daraja.
Kwenye mshikemshike viwanjani bado upo nami Akida Kilango. Wapenzi na wadau wa soka mkoani Mbeya wametoa maoni yao mara baada ya Mbeya City kushuka daraja, huku wengine wakitupia lawama uongozi wa soka mkoani humo kwa kuchelewa kuiongezea nguvu wakati timu hiyo ilipokuwa ikichechemea.
Viongozi litakiwa washirikishe hata wale walimu waliopita katika madaraja mengine kufundisha timu kwamba tuwepo, jamani, tunaonaje timu yetu ndio hii hapa, na tusaidianaje ili tuweze kuwa na timu hii. Lakini ikaonekana ushirikiano wao na wale walimu waliopita waliotangulia kwenye timu zingine ukawa ni mdogo, ni hafifu.
Sisi viongozi kwa kweli hatutawashauri kitu chochote, ila ile grupu la viongozi lazima watolewe viongozi, wabadili wengine.
Hapo ilipofikia isikate tamaa. Kushuka daraja sio ndo wakati tamaa, waendelee, wazidi kupambana. Kwa sisi kama washabikiaji wa timu hiyo, sisi tunaendelea kuwaombea wananchi wa Mbeya City wapambane, yani wasiishie hapo.
Uongozi wa chama cha ngumi za kulipwa mkoa wa Morogoro umeahidi kutoa donge nono kwa bondia Jamali Kunoga endapo ataibuka na ushindi katika pambano lake la Juni 30 dhidi ya Fadhi Magiha. Mbali na ahadi hiyo, mwenyekiti wa chama hicho Hassan Abdallah amesema watahakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa bondia huyo pamoja na kusafiri naye kuelekea jijini Dar es Salaam kumshuhudia namna atakavyomchakaza mpinzani wake.
Niseme tumejiandaa vizuri kwa bondia wetu Jamali Kunoga. Coaching imefanyika sio ya kitoto, imefanyika coaching kubwa tu chini ya makocha kama jinsi walivyokuwa wamepambania kina Kinditi ndo mwalimu wake, Boma Kirangi, Dala, Pawa Ilanda, wote wamesimamia kuhakikisha kwamba jab zinatoka, ngumi zinatoka zenye akili. Supporting imeanzia kwanza nyumbani, ndo kama hivi wadau mbalimbali ambao wako pamoja kushirikiana na chama hiki na bondia huyu, na sisi pia tunaondoka kutoka Morogoro mpaka tukarudishe matokeo yarudi nyumbani Morogoro.
Morogoro kweli tuko na wapinzani wengi, lakini kwa swala hili, kwa sababu maboksa maticha wote wako kitu kimoja, hususan mimi Mohamed Ali Dala ni mkongwe wa ngumi, na imani kwamba zile technique nilizomfundisha kwa muda mfupi, na imani kwamba 95% lazima tuende, kwa sababu sisi ndio walengwa. Mashallah, tutaonekana kule kule na watu wenyewe watu watajua kweli Morogoro sasa hivi sio mchezo mchezo.
Kama viongozi tumempa motisha na moyo, kwa hiyo tumemwahidi zawadi nzuri. Endapo atatuletea ushindi, basi itakuwa chachu kubwa kwa mabondia yote kutoka Morogoro, sio yeye tu, hata kwa wengine wanaofuata.
Makocha wa mchezo wa ngumi mkoani Morogoro, Boma Kirangi na Pawa Iranda, kwa pamoja wameunganisha nguvu zao kumnoa bondia Jamali Kunoga, lengo likiwa ni kuhakikisha anapata ushindi katika pambano la Juni 30 dhidi ya Fadhil Magiha na kuzidi kupaisha vema mkoa wa Morogoro.
Nasema nyuki ni nyuki, awe wa Gairo awe wa Musoma, nyuki wembe ni ule ule. Na jana tambua Jamali Kunoga ni wale wale waliopita kinacheka na yeye anapita mule mule. Kwa hiyo Morogoro ni moja na ngumi ni moja. Kwa hiyo najua Fadhili Magia atatumia uzalendo wake na uzawa na ukongwe wake, lakini hapa anacheza na kitu kipya kabisa kutoka Japani. Nadhani ategemee kulala chini mapema kwa mitindo ambayo tumejaribu kumtraining kijana wetu. Hilo naamini.
Na imani kwamba boxing itakuwa nzuri, ilo pambano litakuwa zuri na la kuvutia. Jamali ni kijana bado umri mdogo, nakubali, bado damu changa. Magia ni bondia mzoefu, bondia mkongwe, atatumia ukongwe wake na atatumia uzoefu wake, lakini atakutana na kijana mdogo mwenye uchu wa ushindi, na imani kwamba Jamali hatokubali kumwachia ushindi na ni Magia.
Wanamichezo wa Ludewa mkoani Njombe pamoja na Nyasa mkoani Ruvuma wanatarajia kunufaika na fursa ya kuanza kwa msimu wa 4 wa ligi ya soka ya kombe la kuambiana ambalo linatarajia kuanza mapema mwezi ujao, lengo likiwa ni kutoa hamasa kwa wachezaji, waamuzi, makocha na wadau wengine wa soka katika kuukuza mchezo huo hapa nchini.
Ni kuinua, kuibua vipaji na tuviendeleze vipaji hivyo. Na sisi tunahamasisha mdau yeyote yule, yeyote mahali popote alipo, akivutiwa tunamkaribisha kwenye Kuambiana Cup kwa udhamini wa aina yoyote ile, kusaidia timu hasa wale ambao wanatokea wilaya ya Ludewa, wasaidie timu ambazo zinatoka kwenye kata zao.
Wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuibua vipaji na kuonyesha vipaji vyao. Unaposhiriki mashindano kama haya, unajiongezea wigo wa kuonyesha kipaji chako na kuweza kupanda juu zaidi. Lakini kuwapongeza sana Kuambiana Cup kwa kuona umuhimu wa kuibua vipaji hivi na kuweza kuandaa mashindano kama haya ambayo kimsingi yanaenda kuchagiza ukuaji wa soka.
Tungefurahi sana kuona siku moja tunamwona kijana wa kutoka Ludewa anapanda mpaka tunamwona kwenye timu zetu kubwa, yuko Yanga, yuko Simba na timu zingine. Kwa huu ni mwanzo, tumeamua kudhamini kama benki ili tuibue vipaji.
Kwanza sisi ni wasimamizi wa sheria 17 za mpira wa miguu ya Ludewa. Vilabu vyote vinavyoshiriki lazima viwe visajiliwe ili kuonyesha kuwa ni halali katika mashindano ya Kuambiana Cup.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.